Shemeji yangu?
Ndio shemeji yako.
Kwa dada yangu siku hizi umeolewa?
Kaka bwana, sasa mimi nitaolewaje bila wewe kujua? Sijaolewa bali nimepata mchumba.
Mchumba? Sasa mbona hatutambulishani? Inabidi unanitambulisha huyo mchumba mwenyewe. Unaniita kakaangu bana, mimi nimepata mwenzangu, njoo umfahamu, tunafahamiana naye. Sasa unavokaa kimya, mimi nimezunguka zunguka huko mtaani nikagongana naye. Kama unavyonijua ndugu yako na mdomo mchafu, tukatukanana huko nikamtolea vya kumtolea. Mdomo wangu haufai hata kwa kulumangia, itakuwaje sasa?
Masuala ya mchumba wangu tutaongea siku nyingine. Mimi nadhani tuachane tu na hizo mada.
Tuachane nayo kivipi? Inabidi unitambulishe nimfahamu.
Basi kaka, nitakutambulisha, ondoa shaka.
Kwa hiyo sasa mi sitokaa sana. Naomba niondoke niende huko mtaani nikapambane pambane. Naweza nikapata chochote kitu, nikapata kuongezea kwenye hicho ulicho nacho.
Haya sawa, lakini kaka mimi nahisi jioni.
Ndo ujitahidi sasa hiyo jioni kweli ufanikishe.
Haya sawa kakaangu, haina shida.
Haya, mimi naenda.
Haya.
Haya, kunikaribisha hata humo ndani labda umeivisha ivisha.
Karibu jamani, maana tayari ushaongelea masuala ya chakula. Karibu, mimi ndo napika.
Karibu gani hiyo ya kujiombea? Mimi sitaki tena, ngoja niende nikapambane zangu mwenyewe.
Mimi nilijua bado upo. Sasa unaharakia nini kuondoka haraka haraka?
Mimi naondoka bwana.
Harufu ya mapenzi marashi, marashi, harufu ya mapenzi marashi, marashi, harufu ya mapenzi marashi, marashi, harufu ya mapenzi. Japo kidogo changu ila najua kukidunduliza, penzi lake kama niko peponi, amenitawanya siwezi.
Madam.
Be.
Kumbe ulikuwa umekaa hapo unaniangalia muda wote?
Nilikuwa hapa muda mrefu tu nakuangalia unavyofanya kazi. Aisee, wewe ni mchapa kazi. Na mwenzio yuko?
Vali nimemwacha ameenda getini mara moja.
Vali. Vali.
Naam madam.
Vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Mbona mwenzio anafanya usafi hapa afu wewe sikuoni?
Tumegawana majukumu. Mimi nikakaa getini, akakaa hapa hivi.
Sasa mbona unamwachia mwenzio kazi ngumu hapa?
Hii mbona ya kawaida madam, tumekubaliana tu. Mimi nikakaa getini kule, yeah, hapa hata sio ngumu. Mbona kawaida sana, safisha safisha tu hapa.
Basi sawa, ngoja mimi nikapumzike ndani.
Poa madam, mimi nipo getini sasa huko.
Jemo, kazi njema eh?
Sawa madam, mimi ngoja niendelee zangu na kazi hapa. Haya.
Babe, kwani nimechelewa sana?
Ya, umechelewa lakini nimetuma sana message lakini sio mbaya, sio mbaya.
Yaani hizo message zako hata sijaziona. Nilikuwa kuna kazi nafanya huko ndani. Kwa hiyo sijashika simu. Simu ndo nimeshika sasa hivi nimekuta text zako. Vipi kwani mpenzi wangu kuna shida?
Ya, kuna tatizo kidogo limejitokeza. Kuna tatizo sasa ndio maana nikaona nifike hapa mapema kwa ajili ya kukuelekeza. Kuna mzigo wangu niliuagiza sehemu. Sasa sijui kuna sehemu nilikosea, Kidogo sikuwa vizuri. Sasa nilichukua namba, sijui ilikuwa sio namba sahihi. Sasa ule mzigo unatakiwa nitume milioni 1. Sasa kidogo ile pesa nikawa nimeipoteza. Yaani imeenda kwenye namba nyingine. Unaona? Sasa hicho kitu kimenipa sana shida. Ndio maana nikaona hapa nifike mapema ili nije nikuelekeze. Sasa kama kuna uwezekano naomba niazimishe kama 500,000 600,000. Alafu kesho kutwa nakurudishia.
Yaani mpenzi wangu, ndani nina laki hizi 400,000 basi. Hiyo 400,000 yenyewe sasa iko chumbani kwa mama, na kwa sasa hivi mama yupo ndani. Kwa hiyo kukupa hapa sasa hivi haiwezekani. Labda tufanye uende nyumbani, alafu mimi nitakuletea au nitakutumia kwenye simu.
Okay. Sio mbaya. Kikubwa tu jitahidi yani ipatikane leo ili niweze kufuatilia huo mzigo sababu ni pesa nyingi imepotea. Kwa hiyo fanya ufanyavyo, utakuja nayo. Mimi kama nilivyokuambia kesho kutwa nakurudishia. Ila kikubwa nakupenda sana. Nakupenda sana mpenzi wangu. Nakupenda sana chibonge wangu. Unajua wewe ndo mke wangu wa maisha. Kila nikilala nakufikiria. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Okay, sasa mimi ngoja niende. Haya, sawa.
Bye.
Ah, okay.
Halo. Kipenzi, mimi nina shida, nataka niongee na wewe. Nimekwambia na shida, nataka niongee na wewe. Kwa hiyo chagua mawili. Nikufuate huko huko kwa mke wako ama unakuja nilipo? Unakuja nilipo eh? Nipo kwenye njia ya huku juu ya kuelekea nyumbani kwako. Haya sawa basi, fanya haraka. Haya.
Oya, umeuona uzi wa Simba?
Uzi wa Simba. Kwanza pale juu hamna uzi pale. Mimi sitaki nitumie nguvu kubwa sana. Uzi wa Yanga wa kijani. Picha linaanza kwanza. Hapa katikati pa kuna kimstari kimepita. Tusiende huko kote. Njoo kwenye ule uzi wa njano. Hapa pembeni hapa tarehe ipo. Siku ndio tukimbia. Njoo kwenye nyeusi. Hey. Alafu je ulinganishe na ile sijui nyeupe. Eh? Jezi zenu nyewe mmetoa Mbeti mkaweka Betway ya 2023 2024.
Sikia nikwambie kitu kimoja wewe. Yaani katika mwaka au msimu ambao Simba wametengeneza jezi nzuri ni mwaka huu. Alafu Yanga kazi yao ni kutengeneza vitenge, hamna jezi ambayo wanatengeneza nzuri.
Nani?
Niambie.
Safi, mambo.
Safi kwema.
Ah, mimi nimekuita hapa mwenzako nina shida hii moja. Yaani kakaangu amekuja, ameniambia kwamba ana shida ya kifamilia na ana shida ya shilingi 100,000. Kwa hiyo mpenzi wangu nimekuja kwako. Naomba hicho kiasi ili nimpelekee kaka.
Sasa kumbe shida ni pesa.
Ndio.
Singeniambia hata kwenye simu ningekutumia.
Mambo mengine yaongeleki kwenye simu. Mambo mengine yanaongeleka ana kwa ana.
Sasa sikia. Mimi hapa sijaja na pesa. Sema nipe kama dakika 20. Nikienda nyumbani nitakutumia kwenye simu.
Kweli utanitumia?
Kweli?
Ndio maana nakupendaga.
Sawa, haina shida.
Kweli?
Sawa.
Ah, Nasa.
Be.
Ah, umekuja.
Ndio.
I say, karibu bwana. Ah, ile siku nyingi. Hata baba nafurahi.
Asante.
Ah, hata lazima nikumisi.
Misi. Yaani umenenepa kweli.
Ah, wewe mimi niko vile vile nyama sina, siona mifupa nini.
Habari?
Salama tu, vipi dada?
Poa. Ah, umenenepa wewe.
Ah, wewe mimi cheki nyama sina bado.
Ah.
Ah, mimi tena.
Huyu nani tena?
Ah, Nasra amekuja.
Kwani nani yule?
Mtoto wa bosi huyo.
Ha?
Eh. Yaani huyo ni mdogo wake na yule madam mwingine yule ambaye nikwambia kana roho mbaya kale.
Acha basi. Kwa hiyo huyu ndo last born sasa wa boss.
Ndio last born. Sema yule last born uzuri wake. Kuna mambo fulani madikodiko aga anayaandaa. Hana roho mbaya kama hiki kingine hiki cha ovyo hiki.
Anaonekana alafu ni mchangamfu na yani nilivyomuona tu yule naona ni mchangamfu.
Sasa nataka kukusalimia.
Yeah. Anaonekana kwamba zake.
Sema mimi mwenyewe kuna muda aga najaribu kuna nini? Nakipiga piga mahesabu lakini sasa ndio hivi. Ah.
Angalia, angalia.
Eh?
Mpenzi, mbona umechelewa sana?
No baby, sijachelewa kwa makusudi. Kuna vitu tu nyumbani vimenichanganya ndio vimefanya hadi nichelewe mpaka sasa hivi. Vitu vyenyewe ni kwamba ile 400,000 nilokuahidi mama ameweza kuichukua yote na kaitumia.
Katumia tena?
Yeah. Lakini all in all baby, usiboeke. Ameniambia kwamba kesho kutwa ananipa 500,000. Yaani kwenye ile 400,000 kaongezea 100,000.
Da, sio mbaya. Ah, sio mbaya. Wewe jitahidi tu unisaidie pesa kwa sababu ni vitu vinazidi kuharibika zaidi.
Lakini mpenzi wangu, nilikuwa na ombi moja kwako. Hiyo pesa naomba usichelewe kunirejeshea. Yaani kama ulivyoniahidi utaniletea baada ya siku 3 niletee kweli.
Kesho kutwa. Okay, usijali. Wewe niletee. Ah, mimi nitajua cha kufanya. Kikubwa tu niletee hiyo pesa nikamilishe hilo jambo, mimi nitajua cha kufanya. Wala usiwe na wasiwasi mpenzi wangu.
Sawa mpenzi wangu. Alafu mimi nilikuwa na ombi moja kwako.
Ombi gani tena?
Mimi nataka unipeleke kwako nipajue. Mimi sipendi tunapokutana hivi vichochoroni, unanipeleka guest kwenye mahoteli bila kupajua kwako, inakuwa iko sawa.
Okay, mimi ombi lako nimelisikia na ulichosema nimekisikiliza. Ila sasa mimi pale nyumbani kuna mtu naishi naye na huyo mtu ni mdogo wangu wa kike. Sasa siwezi nikakuchukua tu from nowhere nikakupeleka pale, na unajua yule mtoto wa kike. Kwa lazima ni set mazingira, niandae mazingira. Yale hata kama ukija nifanyeje, nikutambulishe. Unajua yule mtoto wa kike. Sasa mpaka niweke mazingira sawa, timisi ni kwamba ukija mimi nikutambulishe.
Sawa baby. Kwa hiyo wifi yangu ndo anaitwa nani?
Wifi yako anaitwa Damari.
Okay, hii niambie. Lini hiyo tunaenda?
Mipango ni Jumapili.
Jumapili jioni nahisi kila kitu utakiweka sawa. Nitamwandaa pale dogo, nitamuelekeza. Kwa hiyo mara kwamba Jumapili unaweza ukaja tu yani fresh.
Kweli?
Yeah.
Nakupenda.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Hivi baby, una hela yote ya kutumia nyumbani?
Hapa sina pesa yote. Si unajua nimetoka kupoteza milioni. Hapa mimi sina pesa kiukweli.
Pole mpenzi wangu, unajua ni wakati gani unapitia. Basi mimi hapa na akiba 80,000 kwenye simu, naomba nikutumie ukafanye bajeti ya nyumbani kwa kidogo.
Okay, sio mbaya, utakuwa umesaidia.
Tayari nimetuma 85,000 nakutumia.
Okay, sawa. Asante, nimeiona.
Okay baby. Basi mimi ngoja niende, maana nimemwacha mama huko, nimemkimbia, hata sijamuaga.
Okay, haina shida. Sasa nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Sasa Mungu niondoke, jioni njema sasa.
Hey, baby. Mimi sitaki. Sasa jioni njema kivipi na maana nipigie.
Nitakutafuta ila sasa sema si unaondoka sasa hivi mimi mpaka kuja kufika nyumbani nakutakia tu heri ya safari ufike salama. Si unajua. Yes. Haya sawa.
Dada yake. Mambo. Poa, za kwako? Mimi niko poa, sijui wewe. Safi za shule. Nzuri tu, sijajua hapa nyumbani.
Sasa mbona begi umelifikisha hapa?
Dada jamani, si nimeona nipitilize nje nikusalimie kwanza afu ndo niende chumbani.
Basi lipeleke begi afu baadaye uje tuongee.
Basi sawa, ngoja nije.
Kidogo changu ila najua kukidunduliza, penzi lake kama niko peponi. Amenitawanya siwezi, mi moyo wangu ni mali yake.